Ukisikia nongwa la FIFA na Arsenal ndo hili sasa bana, ile sheria ya kona. Sasa tunaenda kushuhudia magoli machache sana katika hili kombe la dunia linaloenda kuanza leo bana. Sheria imekuletwa sheria mpya ambayo inasema kwamba when a corner has been kicked, kwamba kona ikipigwa striker au timu ambayo inaenda kushambulia goli akawa anakimbia aidha ni striker au ni winger, akatokea mchezaji wake mwenzake wa timu ile ambayo anashambulia akaenda kumblock defender wa timu fulani, hilo goli likifungwa, VAR itabadilisha matokeo. Kwamba kwa mfano mwingine uelewe, Victor Gyökeres akiwa ana mpira anaenda kushambulia, Jurrien Timber akaenda kumzuia Maguire, kumblock Maguire asiweze kumfikia Victor Gyökeres, hiyo itakuwa ni faulo. FIFA wanafanya vichekesho. Hii sheria inaenda kuipa nguvu timu inayozuia. Kutakuwa kuna haja ya kona tena, kwa sababu ili uweze kuscore kona kwa sasa hivi itakuwa ni kazi sana, na hii inaenda kuipa nguvu timu ambayo inazuia kuliko timu inayoshambulia. Hii sheria ambayo FIFA imeiweka, kama italetwa EPL, naziona timu zikistruggle sana kupata matokeo ya kona, kwa sababu timu ambazo zilikuwa zina defensive line yenye maumbile madogo, hii sheria inaenda kuyafavor zaidi. Hii sheria inaenda kutumiwa zaidi, naenda kusaidia, kwa sababu there is no way defensive line yako wewe isiwe blocked kwa njia yoyote ile wakati ambapo timu pinzani inashambulia kufunga goli. Kwa hiyo hii sheria inaenda kupunguza idadi ya magoli ya kona. Kwa kama wewe ni mcheza kamari, kama wewe ni mwekezaji, unaweza ukatumia sheria hii kupiga hela, kwa sababu nakuhakikishia kabisa kombe la dunia katika magoli ya kona, magoli yatakuwa ni machache. Kwa hiyo ina maana kama wewe ni mtu wa kuinvest, kama wewe ni mwekezaji, unaweza ukaitumia sheria hii kwenda kubeti, kwa sababu nakuhakikishia game ya leo au game zinazofuatia zinaweza zisipate magoli mengi ya kona. Hii sheria ni ngumu sana, na nachokiomba, naomba isije kutumika katika ligi, kwa sababu kama ikitumika katika ligi, blocking hizi sasa hivi mtu anaweza akafurahia kwamba Arsenal wanazuiwa, lakini hata we timu yako itakuuma sana ambapo utafunga goli eti tu kwa sababu beki mchezaji wako alipita mbele akamzuia mtu asikabe striker wako akafunga goli. Hiyo itakuuma. Hii blocking, hii screening kwamba timu attacking inakuwa inaenda kuwazuia mabeki, hii itakuja kugharimu watu wengi sana ambao wanashangilia sasa hivi. Mimi nataka nione kuanzia leo Mexico na South Africa. Katika game ya Mexico na South Africa nitakuwa naangalia sheria zote mpya ambazo FIFA imeziintegrate katika mashindano, na nakuhakikishia kwamba sheria hizi unaweza ukazipenda sasa hivi, lakini zitakuwa sheria ngumu sana kwa baadhi ya timu. Sheria kama hii ya screening na monitoring hii hapa, hii ni sheria ambayo timu nyingi sana italalamikia. Sasa hivi kila mmoja anaweza akawa anashangilia, lakini guys, nawahakikishia hii sheria ni ngumu sana. Just imagine, endelea kuimagine striker wako ana mpira, mchezaji wako wa timu yako tena huyo huyo mwingine akaja kumzuia beki wa timu pinzani asiweze kumfikia striker wako, striker wako amefunga goli, goli inakataliwa, VAR inaingilia kati, inabadilisha matokeo. Kwa hiyo unaona hii sheria ikienda kuziumiza timu nyingi sana, na hii sheria ninachoomba mimi, naomba isije ikatumiwa katika EPL kwa sababu sio Arsenal ndio atakayeumia, Manchester ataumia, Brentford ataumia, timu nyingi sana naziona zinaumia kwa sababu Forest ataumia. Kwa timu nyingi ambazo zilikuwa zina magoli mengi ya set pieces, nyingi zinaweza kuumia kwa sababu magoli mengi sana yatakuwa overturn. Yaani blocking ya aina yoyote, na wameelezea any block, any blocking, kwamba block ya kuzuia kwa aina yoyote ile, kwa mbele umemzuia beki, refa anakwambia no goal.
Guys, nini maoni yako hii sheria mpya? Hebu niambie hapo chini maoni yako. Alafu niambie, je, hii kitu EPL tunapona au tunaendelea kukomaa?